Ni mashindano yetu ya klabu bingwa taifa ya mwaka 2025 ambayo inatarajiwa kufanyika katika mkoa wa Tanga katika jiji la Tanga. Na mashindano haya yataanza rasmi kuanzia siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 9, yani Jumatatu, na yatafikia tamati siku ya Jumamosi tarehe 20 katika viwanja vya Urithi katika jiji la Tanga. Maandalizi mpaka sasa hivi yanaenda vizuri na jopo la wasemaji wa mchezo pamoja na viongozi kutoka shirikisho wanatarajiwa kuanza kuwasili katika jiji la Tanga kuanzia siku ya kesho, yani Jumapili tarehe 14, na kuanza taratibu zingine za kuweza kukamilisha mashindano haya kwa kushirikiana na chama cha ngumi mkoa wa Tanga, lakini pia na chama cha ngumi wilaya ya Tanga. Kiujumla kama nilivyosema, maandalizi yanaendelea vizuri na mwitikio wa vilabu ni mkubwa, vikiwepo vilabu kutoka jijini Tanga na mkoa wa Tanga kwa ujumla, lakini pia kuna vilabu kutoka katika vyombo vya ulinzi na usalama ikiwepo polisi, jeshi la wananchi Tanzania wakiwakilisha na timu za Ngome, JWTZ, kuna timu ya JKT Mgulani pamoja na JKT makao makuu, magereza, polisi, lakini pia na vilabu mbalimbali kutoka jijini Dar es Salaam na sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Tunatarajia fainali yetu itafanyika siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ndio hitimisho ya kuweza kukamilisha fainali hizo na kupata bingwa mpya wa mashindano haya ya klabu bingwa taifa ambayo ni ya mwaka huu 2025. Ikumbukwe bingwa mtetezi timu ya JKT wanakuja kutetea kombe lao, na hivi tunavyozungumza wao wameshawasili katika jiji la Tanga tokea siku ya jana. Lakini pia tuna taarifa kutoka timu kama za Ngome za JWTZ ambazo zinatarajia pia kuwasili kuanzia siku ya kesho na wengine kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio briefing ya mashindano yetu, na kiujumla nichukue pia fursa hii pamoja na maandalizi na yanaenda vizuri, lakini tunaomba wadau wajitokeze zaidi kutuunga mkono, kusupport kufanikisha mashindano haya yaweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Wadau kutoka kwenye taasisi binafsi, makampuni, mashirika, milango iko wazi kwa shirikisho letu kuja kuwakaribisha ili kuweza kushirikiana kuweza kuweka mashindano haya yaweze kuwa yafanyike katika kiwango cha ubora zaidi. Na jambo la pili, siku ya leo hii tumepata shirikisho kwanza limefungua milango kwa ajili ya kuwakaribisha wadau mbalimbali kuweza kujitokeza kushiriki au kuisupport shirikisho letu la ngumi katika shughuli zake za kiuendeshaji, lakini pia katika kuendeleza maendeleo ya mchezo wa ngumi nchini Tanzania, ikiwepo kusapoti program zote za BFT, ikiwepo na mashindano. Leo hii tuna mdau wetu ambaye amekuja pia katika shirikisho letu kutuunga mkono na ameanza kutuunga mkono katika kutusapoti katika vifaa kwa ajili ya kuendeshea ofisi, na tukiwa Tanga tutamtambulisha rasmi, lakini leo hii yuko mwakilishi wake ndugu Ramadhani Yusuf Ndanga au maarufu kama Potipoti, ambaye atakuja kutukabidhi rasmi kifaa hiki ambacho tumetuletea shirikisho kutuunga mkono katika shughuli zetu, na mengine makubwa tutaenda kuyafanya wakati tukiwa katika mashindano ya klabu bingwa taifa kule Tanga, na tutamtambulisha rasmi mdau wetu huyu.
Mashindano ya Klabu Bingwa ya Taifa 2024 kama ambavyo tumekwisha tamka awali, tarehe 15 masuala yote ya dokumenti tutakuwa tumeyakamilisha kule Tanga, na nitoe wito kwa vilabu vyote vinavyotaka kushiriki katika hayo mashindano wahakikishe leo na kufikia tarehe 15 tuwe tumepata orodha ya majina yote ya wachezaji na viongozi watakaoshiriki katika hayo mashindano. Tarehe 16 tutaanza rasmi hatua ya uchezaji, na tukishamaliza hiyo tarehe 14 hakuna timu ambayo au mchezaji ataingia kutokana na taratibu ambazo tutakuwa tumezifanya. Kwa hiyo tarehe 16 asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 4 tutakuwa na zoezi la kupima uzito na afya kwa wachezaji ambao watakuwa wameingia katika ratiba ya kucheza siku hiyo, na ndio hivyo hivyo tutakuwa tumefanya kila siku asubuhi kuwapima wachezaji wanaocheza hayo mashindano, na jioni tutakuwa tunaendelea kucheza mpaka tutapokuwa tumefika fainali ya hayo mashindano ambayo itafanyika tarehe 20 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Lakini kingine nitoe shukrani sana kwa niaba ya mdau aliyeguswa, kama alivyosema rais wangu ndugu yangu Lukelo, ni kwamba sisi kama shirikisho la ngumi Tanzania tumefungua milango Kwa Tanzania yeyote wa ndani na nje ya nchi ambaye kwa namna moja ama nyingine anataka kusapoti shughuli nzima za shirikisho. Na dirisha tumeliacha wazi kuanzia Jumatatu ya wiki hii, na nadhani nashukuru sana mdau kwa jinsi ambavyo yeye na kampuni yake na mdau ambaye tutamtambulisha rasmi kule jijini Tanga amejitokeza kutoa sapoti kubwa ya vyombo vya utendaji katika ofisi. Kwa maana kwamba ofisi ikiwa na vyombo ambavyo ni muhimu katika utendaji, nadhani mambo yanaweza kawa makubwa zaidi na mazuri zaidi, na shirikisho la ngumi likapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwa niaba ya shirikisho na kushukuru sana ndugu yangu Potipoti kwa hiki ambacho wewe na wenzio mmefikiria mwanze nacho, lakini nadhani pia ni mwanzo mzuri na bado natoa fursa kwa Watanzania wote ndani na nje ya nchi. Yeyote atakayeguswa kwa masuala mazima ya kusapoti shirikisho anaruhusiwa, kwa sababu shirikisho tuna mahitaji mengi. Hata ofisi tulionayo ni ndogo, bado tunahitaji tuwe na ofisi kubwa ya kisasa yenye uwezo. Lakini mbali na ofisi, bado vifaa vya ofisini bado tunahitaji vingi zaidi vya kisasa zaidi. Lakini pia shirikisho ujue linahusika na masuala mazima ya mchezo wa ngumi. Tunahitaji boxing ring ambayo inatakiwa iwepo ya kisasa zaidi na sio moja zaidi. Lakini pia vifaa kama mabegi, gloves ni vifaa ambavyo kama shirikisho tunavihitaji. Lakini pia na fedha ambazo wakati wote zinatakiwa ziwe kwenye akaunti ya BFT. Tunapopata mialiko ya kwenda kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, tunakwenda pasipokuwa na shaka. Kwa mfano, tarehe 14 ya mwezi ujao tuna mashindano ya kanda ya tatu ya Afrika ambayo sisi kama Tanzania inatakiwa pia tupeleke timu yetu ya taifa kwenda kushiriki. Kwa hiyo milango ambayo tumeifungua kwamba tunahitaji msaada kwa wadau kutoka mbalimbali pia inahusiana na mambo kama hayo jinsi nilivyoainisha.
Mimi naitwa Potpot Yusuf Ndanga, ni mdau wa michezo nchini Tanzania. Mimi nikishirikiana na wadau wenzangu, hususan mdau mwenzangu ambaye tulipaswa tuwe naye katika press conference hii, lakini kutokana na dharura za kiofisi hakuweza kufika, amesafiri nje ya nchi, lakini natumai kwenye mashindano yetu ambayo yametangazwa rasmi na shirikisho letu la ngumi za ridhaa Tanzania pale jijini Tanga tutakuwa naye. Nitumie fursa hii kusema hodi Tanga, hodi BFT. Nimepiga hodi sehemu mbili, nimepiga hodi Tanga kwa sababu mimi na mdau tutakuwa ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa sehemu ya wadau ambao tutaenda kufanikisha mashindano yale. Lakini nimepiga hodi BFT kupitia rais na kupitia katibu, hususan kamati yao tendaji nzima ambaye ndo inasimamia mchezo wetu wa ngumi za ridhaa Tanzania, kwamba sasa sisi wadau wa michezo kupitia mchezo wa box, mchezo wa ngumi, tunataka tuje tuwekeze, na hatuwekezi kitoto. Kama mlivyoona waandishi wa habari, muda mchache uliopita tumetoka kukabidhi kompyuta ya kisasa pamoja na printer. Kwa nini tumekabidhi vitu hivi? Mnajua mchezo wa ngumi unatumia sana rekodi. Kwa hiyo rekodi haiwezi kukaa kwenye kichwa cha katibu siku zote. Huyu ni binadamu, lakini ukumbuke kwamba katibu huyu pamoja na kuwa ni binadamu, rekodi huwa inatunzwa kwenye vyombo rasmi, huwezi ukatumia kichwa. Leo anaweza akawa yupo, kesho hayupo. Leo jambo la rekodi fulani anaweza akalibeba kwa akili yake au jingine akalisahau kutokana na ubizi wa majukumu. Lakini atakapokuwa na kompyuta, natumaini atakuwa na database ya kila mkoa, atakuwa na database ya timu ya taifa, na atakuwa na database ya rekodi za michezo ambaye shirikisho letu limeshiriki kwenye mataifa mbalimbali. Nini kimetuvutia? Kilichotuvutia kwanza, uongozi huu wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania ulioingia chini ya kamati tendaji hii, chini ya Rais Lukelo pamoja na katibu Mashaga pamoja na kamati yao tendaji, wanavolisimamia ipasavyo shirikisho. Waandishi wa habari, ninyi mkiwa kama wadau namba 2 katika swala zima la michezo nchini, umeshanielewa, mtakuwa ni mashahidi toka uongozi huu uingie madarakani, hata zile medali ambazo baadhi ya uongozi walikuwa wakitumia historia ya mambo yaliyofanyika miaka ile, sasa hivi hawa wanakuambia nchi fulani tumepata medali fulani, siku fulani, mashindano fulani tumepata medali fulani. Sasa na sisi kwa sababu ni sehemu ya raia wa nchi hii ambao tuko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tunakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo tumeguswa, tumeona utendaji wao ni mzuri, basi tuje tuwasapoti. Kwa hiyo mimi nimepiga hodi sehemu mbili. Hodi ya kwanza nimeipiga Tanga. Waandishi wa habari naomba mkae naye hiyo kwenye brackets, kwenye mabano, kwamba kuna surprise ya kuja kumtambulisha mdau, ambaye mdau huyu kwa siri niliyopewa na kamati tendaji, ambaye naweza nikawamegea kidogo, yawezekana akaja kuwa mlezi wa shirikisho hili taifa, lakini jina na mwenyewe mlengwa sintomtaja. Lakini nimepiga hodi ya pili BFT kwamba sasa mimi na mdau tumeingia rasmi kusaidia michezo. Kwa hiyo timu ya taifa chini ya kocha na kamati tendaji, msubiri masuala ya mavazi ya michezo, hilo tumelipokea Mheshimiwa Katibu, umeshanielewa. Swala la ring tunajua hapa nchini hatuzalishi ring za mchezo wa ngumi, zinaagizwa nje, lakini nitakaa na mdau tukishirikiana na wadau wengine wenzetu, hususan kuishirikisha serikali yetu, kwa sababu mdau wa kwanza kwenye shirikisho hili ni serikali, mdau wa pili ni sisi wadau wafanyabiashara na wananchi ambao wanajiweza kwenye kusapoti. Kwa hiyo tukishirikiana sisi wadau ambao tumeingia kushirikiana na wenzetu BFT na serikali, tunatumaini tuna marafiki nje ya nchi. Kwa hiyo tutajitahidi kuwatumia tuhakikishe kwamba mnapata link. Lakini swala la mavazi, mzee wangu Mafuru Mafuru kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano na katibu, natumaini atatanga kidogo kimandhari, kimuonekano, kama kamati tendaji mtaenda tofauti. Hilo nimepokea, tutalitekeleza mimi na mwenzangu. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari mliopo hapa na wasiokuwepo.
Kwa majina naitwa Asha George Voniatis, ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake ya Shirikisho la Ngumi za Ridhaa Tanzania. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana hapa leo kwa ajili ya hususan kuzungumzia mashindano ya ubingwa wa taifa ambayo yanakwenda kufanyika katika jiji la Tanga. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya wanawake katika shirikisho la ngumi, kwanza kabisa nipende kuhamasisha mabinti ambao wanashiriki kwenye masuala mazima ya ngumi, lakini hata kwa wale ambao wamekuwa na vipaji vya ngumi. Hiki ndio kipindi cha fursa kuweza kujitokeza, kwa sababu mashindano haya ya ubingwa ndio mashindano ambayo yanakwenda kuchagua timu ya taifa. Kwa hiyo nipende kuwaomba viongozi katika mikoa mbalimbali waweze kuhamasisha mabinti kujitokeza katika mashindano haya, lakini pia kuweza kufuatilia mchezo huu wa ngumi, kwa sababu mchezo wa ngumi ni fursa. Tumeona sasa hivi watu wanafanikiwa kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mabinti niwaombe mjitokeze, lakini pia niwaombe wakina mama ambao wana mabinti ambao wana vipaji vya ngumi, basi waendelee kuwatia moyo ili waweze kushiriki katika mashindano mbalimbali ambayo shirikisho hili imekuwa ikiyaandaa.
Kwa majina anaitwa Samuel Batman Kapungu, kocha wa timu ya taifa Tanzania, timu ya boxing. Kwanza nizungumzie mashindano yatakayoenda kufanyika jijini Tanga. Mashindano haya ni moja kwa moja tunaenda kuchagua wachezaji wapya, vipaji vipya vitakavyokwenda kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wetu wa boxing. Na sasa hivi kupitia mashindano hayo tunarenga mashindano makubwa ya kanda ya tatu ya Afrika yatakayofanyika Kenya. Kwa hiyo tukimaliza tu mashindano haya tutapata quorum ambayo ni nzuri ya timu, basi tutaelekea katika ubingwa huo wa kanda ya tatu ya Afrika utakaofanyika Nairobi nchini Kenya. Asante.